Kufuatia tukio la watoto wawili kufariki dunia na watu wengine 10 kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu baada ya kula mboga ambazo zilinyunyiziwa dawa ya kuua wadudu haribifu wa zao la pamba lililotokea wilayani Busega, mkuu wa mkoa wa Simiyu anatumia jukwaa kuu la ushirika mkoani hapa kuhimiza elimu zaidi iendelee kutolewa juu ya madhara yanayotokana na viuatilifu.
Baba asubuhi amechukua hiyo dawa ameenda kupuliza katika msusa, mama jioni amekuja kuchukua, watoto wangu wawili wamefariki na wengine saba tumewalazimika kuwatoa pale kuwapeleka Bugando kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini na mbwa pia walipokula hiyo chakula walikufa hapo hapo. Lakini siku tatu nne zilizopita mtoto wangu mwingine kwa kuto kutunza haya madawa akafikiria ile juisi, mtoto wa miezi 18 akachukua akanywa, amefariki hapo hapo. Kwa hiyo nichukue nafasi kuomba sana wananchi, hivi viuatilifu mlisema viui vinaua wadudu na mwanadamu ukinywa inakuua. Kwa hiyo wenye viti pamoja na wanaushirika, tunapoendelea kutoa elimu kwa wananchi, basi tuhakikishe tunatoa elimu pia ya kujikinga na haya madhara ya hivi viuatilifu, kwa sababu ile ni sumu.
Swala la matumizi mabaya ya fedha bado limeendelea kuonekana kuwa changamoto kwa vyama vingi vya ushirika, ambapo kwa mwaka 2022 2023 kiasi cha shilingi bilioni 2.3 zilizotolewa na wanunuzi kwa vyama vya ushirika zilitumika vibaya, na mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 117 bado hakijarejeshwa.
Tulishirikiana vizuri katika kusimamia urejeshaji wa zile pesa zilizokuwa zimetumika vibaya na takribani kiasi ambacho bado takribani milioni 117 ambacho hakijarejeshwa mpaka sasa, lakini bado ufuatiliaji unaendelea na tunategemea kwamba tunapoenda kuanza msimu angalau hali ya urejeshaji wa madeni iwe safi.
Umepewa hela milioni 3,900,000 walipe, wewe ukasema mimi na mwenzio tuna njaa zaidi kuliko yule aliyolima pamba. Hiyo akili matope. Kamata wale wote kesho, na kesho uniambie leo, kamata leo chaba. Kamata.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Simiyu amesema iko haja ya wenyeviti wa vyama vya msingi vya ushirika kulipwa posho ili kupunguza ubadhirifu. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.